FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mtazamaji wangu, hii ni FiziNews24 ambayo unaifuata muda huu, media ambayo inatangaza kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari mbalimbali za siasa, pia za uchumi, lakini zile za usalama. Ni kwamba leo tunakuletea habari za usalama ambako baada ya mapambano makali kuripotiwa katika sekta ya Itombwe huko katika teritwari ya Mwenga, ni kwamba na waasi wa M23 wameanza mashambulizi mengine upande wa tarafa la Fizi huko Rugezi, ikiwa ni vilimani. Ilikuwaje? Ni kwamba tunajiunga na msemaji wa FABB ambaye atatuambia kipi ambacho kinajiri kwa sasa maeneo ya Rugezi. Habari kiongozi?
Salama kidogo, tunashukuru kwa kuwasiliana nasi saa kama na hizi.
Asante, jitambulishe kwa faida ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu.
Naitwa Stratege na Mubamba, msemaji wa kundi la CPLC FABB, kundi linaloongozwa kijeshi naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Kuna taarifa kwamba kuna mapambano muda huu maeneo ya Rugezi kati ya nyinyi FABB au wazalendo na waasi wa M23 ambao wanashirikiana na au Watwigwa nayo maeneo ya Rugezi. Tuambie ikoje kwa sasa?
Bila shaka bwana mtangazaji, ni kwamba asubuhi mapema ilikuwa saa 10:30 ndipo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na waasi wa Burundi wa Red Tabara wakishirikiana na wahuni wa Twirwaneho waliweza kuanzisha shambulizi dhidi ya raia wasiokuwa na hatia kwenye maeneo ya Rugezi na kando kando yake. Ndipo wazalendo wa CPLC FABB ambao wana jukumu na ya kuweza kulinda usalama wa raia na mali yake, ndipo waliweza kuingilia kati katika hali ya kutamani kuimarisha usalama dhidi ya raia ambao siku kwa siku wanalengwa na mashambulizi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Ndipo mapambano yalianzishwa, mpaka sasa yanaendelea, na milio ya silaha nzito nzito na rasharasha naendelea kusikika kwenye maeneo ya Rugezi ambapo adui anaendelea kusongwa na kupigwa katika hali ya kuimarisha usalama wa raia.
Kwa faida ya wale ambao wako mbali na pengine hawafahamu tarafa la Fizi vizuri, unaweza tuambia Rugezi inapatikana sehemu gani tarafani Fizi?
Bila shaka bwana mtangazaji, Rugezi ni kijiji kinachopatikana kwenye usultani wa Basimukuma Sud, sekta ya Mtambala, tarafa la Fizi, tukiwa jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mara nyingi kuna taarifa kwamba Rugezi inadhibitiwa na waasi wa M23, mara nyingi mnasema inadhibitiwa na wazalendo. Kwa ukweli kabisa, Rugezi wanani wanadhibiti Rugezi kwa sasa?
Rugezi kwa sasa inadhibitiwa na wazalendo wa CPLC FABB na wengine na washirika wao ambao ni wazalendo waliojitoa kwa kulinda usalama wa raia na mali yake.
Lidi Tabara ambao wanashirikiana na M23 wanakuja kuvamia kila wakati maeneo hayo kutoka sehemu gani?
Red Tabara wanashirikiana na waasi wa M23, wanatokea kwenye maeneo ya Minembwe na kuja kushambulia raia wa vijiji vya Rugezi na kando kando.
Uone kwamba hali imekuwa mbaya kabisa katika nyanja za milimani huko Fizi, Mwenga na Uvira. Je, upande wa serikali kuna chochote ambao wanafanya ili kuwapa msaada nyinyi wazalendo eneo hizo?
Msaada wa serikali hatujauona kwa wingi, lakini wazalendo wanajishughulisha, wanajizatiti kwa kidogo ambayo wanayo, kwa sababu wao kazi yao ni kulinda raia na wanaendelea kutumika na ile kidogo wanayo katika hali ya kuimarisha usalama wa raia na pia kuweza kulinda mipaka ya nchi ya mababu zetu.
Tuna mataarifa kwamba baada ya kutoka kwenye kijiji cha Minembwe wanajeshi wa serikali walikuja wote wakasimama Mukera na wanajaa pale, hawapandi kwenda kupigana kule vilimani ambapo nyinyi mnapambana kila wakati. Je, Unaposogelea kuwauliza wanawapa sababu gani kukaa tu pale Mukera wakati Rugezi na Mukera ni karibu sana?
Kuna aina mbili ya wanajeshi wa serikali, bwana mtangazaji. Kuna wanajeshi wa serikali ambao wana mlengo wa adui na kuna wale ambao wana mlengo wa kizalendo wa kuweza kutetea nchi ya Kongo. Sasa ukikuta maofisa wa FARDC ambao wana mlengo wa adui ambao wanashirikiana na waasi wa M23 ni wale ambao wanaacha miji na wanajitahidi kuweza kushirikiana na waasi katika hali ya kutatanisha usalama wa raia, na pia wanajikaza kuweza kuyumbisha hasa jitihada ambazo zinaendeshwa mara kwa mara na wazalendo katika hali ya kulinda mipaka ya mababu zetu. Askari hao ambao waliweza kuacha kijiji cha Minembwe ni miongoni mwa wale ambao wanashirikiana na waasi wa M23 kwa sababu jeshi la taifa, askari wa FARDC ambaye ana mlengo wa kutetea nchi ya mababu zetu hawezi kamwe ataacha udongo, akaacha udongo wa mababu kwa faida ya adui ambaye ni jeshi la Rwanda wanaojificha ndani ya magaidi wa M23 wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara.
Kila mara M23 ikiwashambulia Rugezi, mnasema kwamba walikuwa na lengo ya kuja kuangamiza raia pale. Je, mpaka sasa Rugezi raia wapo wale ambao wanafuatwa ili waangamizwe?
Raia wa Rugezi wote kwa sasa wanapatikana porini, bwana mtangazaji. Labda unasema hivyo kwa sababu haujui hali ambayo raia inapitia na namna gani mashambulizi yaliendeshwa kwenye kijiji hicho. Vijiji viliweza kuunguzwa, mifugo ya raia iliweza kupelekwa, na wale ambao bado wanapatikana makimbizoni porini wanaendelea kufuatiliwa katika hali ya kutamani kuweza kuwaua. Na jambo hilo sisi kama vile wazalendo hatuwezi tukalifungia macho, ni sherti tuweze kuhusika katika hali ya kulinda raia, kwa sababu sisi tuliweza kuchukua silaha katika shughuli, katika jitihada na pia kwa kusudi ya kuimarisha usalama wa raia na mali yake, pia kuweza kulinda udongo wa mababu zetu usiweze kuvamiwa na wageni ambao mara kwa mara wanafanya jitihada za kutaka kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba mashambulizi ni mengi sana siku hizi katika plateau ya Fizi, Mwenga na Uvira, upande wa sekta ya Itombwe kule, upande wa Magunda ndani ya groupement ya Bashimukindje ya kwanza, mashambulizi yamekuwa mengi huko Rugezi. Juzi hapa umeambia kwamba maeneo ya Musika kule kulikuwa mashambulizi mengine. Je, na jeshi la taifa linaendelea ku observer cessez-le-feu kulingana na maongezi ya Doha. Je, mnaona mtaweza kabisa kuimudu hiyo hali ambayo mna mashambulizi yako kila upande kila upande?
Yapata sasa miaka 9 wazalendo wanapigana na waasi wa M23 ambao kwa sasa ni Twirwaneho, na shambulizi ambalo mashambulizi ambayo kwa sasa tunayashuhudia hayashindi sana yale ambayo tumekwisha kuyashuhudia yapata miaka nenda, kwa sababu sisi wazalendo jukumu letu ni kupigana dhidi ya raia na hatubabaiki, hatuogopi, hakuna chochote ambacho tutapitisha, kwa sababu tuna adui tunamjua, na nasi pia tuna mbinu ambazo tunazitumia kwa kuweza kupambana naye, na hilo itaendelea hadi adui wa mwisho atakapotoka Kongo.
Upande wa matokeo kwa mapambano ambayo yanaendelea leo pale Rugezi tayari mnayo?
Kwa sasa matokeo nawaza matokeo mtayapata baadaye, lakini kwa sasa kambi tatu za waasi wa M23 zimekwisha kuunguzwa na wazalendo, mkiwemo kambi moja ya kwa Sabuni, ya Bashane na ile ya Badizi, zote zimekwisha kuunguzwa. Lakini kwa matokeo ya watu waliofariki katika mapambano nawaza tutawajia nayo kwenye masaa za hapo jioni, kwa sababu mpaka sasa bado vijana wangali uwanjani wakifikana na adui.
Serikali inasema kwamba mu observe cessez-le-feu, lakini wazalendo mnaendelea kupambana, wao pia wanaendelea kushambulia. Unawaza binafsi maongezi ya Doha na ile makubaliano ya kule Washington itazaa matunda na kuleta amani mashariki mwa DRC?
Wazalendo hawakusaini mikataba ya CCLF, hatuhusishwi na CCLF. Wale ambao walisaini mikataba ya CCLF ndio wanatushambulia na ndio wanashambulia raia. Wakati sisi tunashambuliwa, wakati raia inashambuliwa, hatuwezi tukaacha raia iangamie kwa sababu ya CCLF. Ile CCLF inalenga masilahi ya nchi fulani za madola, lakini sisi tunalenga masilahi ya raia. Hatuwezi tukaacha raia yetu iangamie kwa sababu ya CCLF, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya raia na udongo wa mababu zetu unaimarika kwa sababu ya raia, na jukumu letu sisi ni kulinda raia na mali yake.
Kwa nini wazalendo wanaweka tu akili yao Plaine de la Ruzizi wakati waasi wa M23 wanaendelea kusonga maeneo ya vilimani? Kwa nini wasije wasaidie maeneo ya milimani ili kustope hiyo avance ya M23?
Oh, acha kwanza niseme kama wazalendo nao, kuna aina mbili ya wazalendo. Kuna wazalendo ambao walichukua silaha kwa sababu ya kutetea nchi ya mababu zetu, na kuna wale ambao walichukua silaha kwa sababu ya mafaida ndogo ndogo, kunufaika na vitu vidogo vidogo, ndio sababu hawahusiki vilivyo na hali ya kuweza kupigana na adui. Bwana mtangazaji, utafahamu ya kwamba kuna purukushani ambazo zinaripotiwa siku baada ya siku kati ya wazalendo na jeshi la taifa kwenye maeneo fulani kama vile tarafani Uvira, bondeni mwa mto Ruzizi. Lakini sisi ambao tuna malengo ya kutetea raia na kutetea nchi ya Kongo tunashirikiana vilivyo na wazalendo na wanajeshi wa FARDC ambao wana mlengo kama wetu, na tunashirikiana nao katika hali ya kupambana na adui.
Lakini FARDC nasema kwamba nyinyi mnawadharau sana, amwape heshima yao, sababu wao ndio jeshi la serikali, jeshi la Kongo ni wao, lakini nyinyi mnapokuwa nao sehemu moja mnataka kuwadharau sababu gani?
Heshima tunawapa wale ambao wana mlengo kama wetu wa kutetea udongo wa mababu zetu, tunawapa heshima, na wale ambao hawana mlengo wa kutetea nchi hatuwezi tukawaheshimu kwa sababu ni waadui kama vile waadui wengine.
Kutokana na hali ambayo inajiri leo pale Rugezi ambapo kuna mapambano makali, je, una ujumbe gani kwa raia ambao wanatufuata kwa sasa kulingana na hali hiyo?
Raia wa tarafa la Fizi kwa upekee na wa Sultani ya Basimukuma Sud ambao kwa sasa wanakabiliwa na hali ya vita nenda ya siku, kila siku, tunawapa ujumbe wa pole na pia waendelee kuunga mkono jitihada ambazo zinaendeshwa na wazalendo katika hali ya kutamani kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Pia raia wote wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni jukumu letu sisi sote kuweza kuungana mkono kwamba tuweze kuwaunga mkono wazalendo ambao wangali na nia ya kutetea nchi za mababu zetu katika hali ya kupambana na waasi wa M23 ambao wana nia ya kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kwamba waweze kuweka utawala ambao utakuwa wa kimabavu na utawala ambao utamuima mkongomani haki yake ya kuishi na pia kuweza kunyang'anya udongo wa mababu zetu. Wa raia wote wa Kongo wawe imara, nchi ya Kongo ibaki moja. Hatuna nchi mbili, tuna nchi moja tu, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo sote tuna haki ya kuitetea. Katika kuitetea ni sherti tuwe kwa umoja, tuungane mkono raia kama vile wazalendo na pia jeshi la taifa, tuwe pamoja na tutapata ushindi.
Tunashukuru sana kwa muda wako kiongozi.
Asante sana bwana mtangazaji, tunawatakia kazi njema. Tutawadia hivi karibuni katika hali ya kuwaletea matokeo ya mapambano ambayo bado yanaendelea. Sisi tunafuatiliana na adui.
Asante, tunashukuru sana.
Ndiyo.
Ni kwamba ndio mwisho wa mazungumzo yetu leo. Ni kwamba tulikuwa na msemaji wa FABB ambaye inaongozwa naye Jenerali Ngoma Nzito ambao wanapambana huko milima ya Fizi katika vijiji vya Rugezi ambapo mapambano makali yanaripotiwa leo kati ya wazalendo hao na M23 wakishirikiana na Red Tabara huku wakiwa pia na Twirwaneho. Hii ni Fizi News ambayo inakuletea habari hizo kwa leo. Endelea kuwa nasi kila siku ili uendelee kupata habari zetu kwa muda kabisa. Usikose kujiunga na chaneli yetu ili ukuwe unafaidika na habari hizi toka katika tarafa la Fizi. Jina langu naitwa Lavoie na kutakia usikilizaji mwema wa taarifa zetu. Bye bye.
Fizi.
News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.